Unaambiwa siku zote lisemwalo lipo, hata kama halipo linakuja. Na Waswahili wakasepa mbali zaidi na kulifukua la kuvunda na kukiri kwamba always halinaga ubani. Wabongo washaona mieyusho na hauna vitendawili, washaviacha primary bana. Nowadays wanakuambia time will tell. Kama utakuwa mbobezi wa stori za vijiweni, hopefully uliwahi kukutana na stori za chini chini kutoka usafini juu ya kutokuwepo mahusiano mazuri kati ya firstborn wa Wasafi those days, Harmonize, the former member wa WCB and now it's official Konde Gang Republic CEO, na second born wa WCB Chui Mbeya Boy, the hitmaker wa Tetema Rayvanny Vanny Boy. As I told you, lisemalo lipo hata kama halipo linakuja. Baada ya ukimya wa muda sasa, Rayvanny ameamua kuweka wazi hali halisi ilivyokuwa kati yake na Harmonize ndani ya lebo ya WCB Wasafi na kuzizungumzia tofauti zilizokuwepo kati ya Harmonize na mabosi wake wa WCB Wasafi, pia unafiki na figisu zilizomdisappoint toka kwa Harmonize anayedai kwamba alimpambania sana kama msanii mwenzie, kama brother. Ameenda mbali na kudai aliingia hadi kwenye issue mbaya ya kuilaumu management juu ya miyeyusho ya kukataa kumsamehe Harmonize na kukubali kuondoka kwake, jambo ambalo mwisho alijutia sana kumkingia kifua snitch. Umdhaniaye ndiye kumbe siye. Mwana akachomoka makucha akachomoza rasmi, si ndio ikawa surprise kwa Mnyakyusa, hakujua silka ya Makonde uindaji eh? Nisiuze sana chai wanangu, maneno pekee hayatoshi kueleza hili, ila naomba niazime maneno yenye facts ili kueleweka katika hili. This is E Trending, mimi naitwa Kide the Best. Here I got my brother from another mother Ricky, na katika hili naomba nimuite Mr. Facts.
What's good my people, this is Rick Media. Kama unavyofahamu kwamba Rick Media ni chemba la entertainment, stories zote za burudani unazipata hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa ya Rick Media. So cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Kuna mengi mengi sana ambayo tunakupatia kupitia channel yetu ya Rick Media. Lakini pia nikukumbushe tu usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bwana, mimi kwa upande wangu bwana Kide, nimepata nafasi ya kutazama interview ya Rayvanny na Dizzim Online ambayo ameifanya jana.
Alright.
Of course interview imeachiwa usiku sana. Nimefuatilia vizuri sana ile interview. Ni moja kati ya interview bora of course.
Sana sana sana.
Wamezungumza vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi ambacho wamekizungumza humo ni story ya kutokuwa na maelewano kati ya Rayvanny na Firstborn wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize, ambaye sasa hivi ni rais wa Konde Gang.
Yeah.
Rayvanny amezungumza vitu vingi sana, na kikubwa zaidi ambacho Rayvanny anakisema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu sana na Harmonize.
Yeah.
Kwanza tunapaswa kufahamu, Rayvanny amesema hivyo kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu sana na Harmonize, japokuwa watu wanasema kwamba walikuwa na tofauti, lakini kwa sababu hawakuwa karibu na Harmonize, hivyo hizo tofauti wanazosema wao si kweli. Lakini pia Rayvanny ametusanua kwamba yeye na Harmonize sawa, walikuwa ni watu ambao wanawasiliana sana since sekeseke la Harmonize kutaka kujitoa WCB, yani kabla ya kutoka WCB.
Yeah.
Na Harmonize na Rayvanny walikuwa na share vitu kwamba kutafuta suluhu, umeona kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu Rayvanny mwenyewe anasema kwamba alikuwa surprise sana kila kitu ambacho Harmonize anakidai kwamba kutotendewa haki. Kuna mambo ambayo alikuwa anatokea kwenye management, yeye akiwa kama msanii mwenzake yalikuwa anamuuma yeye kama msanii, na alikuwa akimkingia sana kifua Harmonize kwenye management.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku baada ya Harmonize kutoka WCB, mengi ameanza kuyafahamu.
Oh. Oh, hapo sasa.
Yes, ameanza kuyafahamu mengi sana vijembe vya Harmonize baada ya show ya wapi ilikuwa ya Mbeya, kwamba sio mkutano wa hadhara, si ndio?
Mbeya. Yeah. Yeah. Noma sana.
Yes, unaweza kumsikiliza hapa Rayvanny akifunguka kuhusiana na kiufupi tu kuhusiana jinsi ambavyo ilitokea kati yake yeye na Harmonize.
Tukija kwenye swala la kwamba haziivi, ni uongo. Ni uongo kwa sababu kwanza Harmonize hata kabla hajatoka Wasafi, niseme kile kipindi ambacho ana mvutano na Wasafi, mimi ni mtu ambaye alikuwa ananicheck most of the time. Mimi na Harmonize sio kama zilikuwa hivi, lakini tulikuwa hatuna huo ukaribu sana wa kuongea mara kwa mara. Jioni nikaja kuja kuona picha kaposti, afu video yake ya show yake kaposti, afu kaandika huu sio mkutano wa hadhara, hii ni show watu wamelipa.
Yo bro, yani ile imeniumiza sana, iliniumiza sana. Yani
By the way, hayo ni baadhi ya maneno ya Rayvanny akielezea kuhusiana na kitu ambacho watu walikuwa wakidhani kama tetesi, kumbe lisemwalo lipo, hata kama alipo limekuja pia, as we told you. Na mimi pia nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa surprised sana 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 baada ya Rayvanny kuweza kuzungumza maneno yale pale, na sikuwahi kufikiria kama issue hii inawezekana. Na kitu kikubwa alichokisema Rayvanny cha kuweza kumkingia kifua Harmonize ni kwamba alikuwa anawaza yeye kama artist kesho na kesho kutwa hatakuwa katika lebo ya WCB Wasafi. So linapotokea la kutokea kwa mwenzake lazima ahakikishe anakuwa front kuweza kuangalia namna gani anaweza kadefend na akaweka kila kitu kikawa sawa na vitu kama hivyo kwa manufaa yake ya yeye kama msanii, lakini pia manufaa ya baadaye.
Lakini pia unajua kitu ambacho amenifurahisha sana Rayvanny ni kwamba ameweza kujilipua mabomu. Unajua, yani amevaa mabomu afu kama kujilipua liwalo na liwe.
Yeah.
Ukiangalia vizuri interview hii bado Rayvanny hajakaa upande sana WCB unajua.
Okay.
Hajakaa upande wa WCB wala hajakaa upande wa Harmonize.
Kama inakuja hivi.
Amekaa katikati. Kama inakuja kama inakata. Anakuambia kwamba mimi sidhani kama utofauti wa maneno ambayo wanarushiana ni mazuri.
Okay.
Kwa sababu akienda WCB anakutana na maneno ambayo vijembe wanavitupa kwa Harmonize, na ukienda kwa Harmonize kuna vijembe wanavitupa kwa Diamond. Kwa ujumla, kwa WCB kwa ujumla. Hivyo kwa upande wake anaona kabisa kwamba hili swala haliko poa na wala halitakiwi kufanyaje kuendelezwa, kwa sababu watu wanaweza kufanya mziki bila kuwa na hizi tofauti ambazo wanajaribu kuzitengeneza.
Yeah, njia panda ya Rayvanny mimi naendelea kuiona pia, kwa sababu ukimwangalia hata the way anavyojistate kwenye interview unaweza kuamini kwamba ni mtu ambaye amechoshwa. By the way, amechoshwa na upande wa Harmonize, na Harmonize amemfanyia surprise moja kubwa sana. Yaani baada ya kutoka WCB Uno ikafanya vizuri, yeye kama anavyokuambia akaisupport, umeona, ikaenda vizuri nini, ameimba smash it nzuri na akidai kwamba jamaa ana talent, ila ngoma zilizofuata ikawa sasa ni vijembe. So akaanza kuona huyu jamaa vipi, umeona eh? Lakini pia upande wa pili nao wa Diamond nao imekuwa yale yale, umeona eh? Huyu anataka bifu mseleleko, huyu anataka nini, yani akawa yuko katika sawa mpaka sasa hivi naiona njia panda ya Rayvanny by the way.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wimbo kama Kushoto Kulia hainistui ni diss track?
Ukitoa pale dada yenu hajanikomoa, ukiweka kaka vipi? Au bosi mwenye bajaji.
Amna bana, ila mimi
Mimi nawaza.
sidhani kama alikuwa na maana hiyo bana.
Yeah.
Ye bana ameimba tu. Unajua nyimbo hizo wasanii wanaimbaga tu, sometimes wanakuwa wana ma feelings yao, lakini kwa sababu Rayvanny mwenyewe anasema kwamba watu sometimes wana catch feelings kwa kile kitu ambacho kinatokea. Msanii anaweza kaimba kitu fulani, wewe ukachukulia poa kwamba nyinyi kwa nyinyi inaingizia pesa, lakini tambueni, Rayvanny anakuambia tambueni huko baadaye kuna watoto wenu. Let's say wewe haupo, mwenzako atashindwa kumsaidia mama yako au mtoto wako kwa sababu ya hizi zile tofauti zenu ambazo mlikuwa mmezitengeneza huko nyuma.
Yeah, fact kubwa sana, yani
So Rayvanny amezungumza vitu fulani ambavyo kiukweli kabisa kama utamsikiliza kwa makini utagundua jamaa mmoja mwenye akili sana, afu kafikiria mbali sana, afu kaamua kujitenga. Liwalo na liwe, kavaa mabomu.
yeah.
Mnasemaje?
Amemention Sallam SK akidai kwamba Salam ni mtu mwenye matatizo na anafahamika pia, au sio? Lakini hakufahamu hii beef la kisirani cha Salam kwa Harmonize kilikuwa kinatoka wapi, mpaka alipokuja kupata taarifa zile kwamba jamaa alikuwa na create baadhi ya media anazitengenezea sijui eti namna fulani ya kuzijaza kwamba zionekane anashindanishwa, yeah.
Page mbalimbali anashindanishwa na Diamond Platnumz.
Page fulani za udaku kwamba anashindanishwa na Diamond Platnumz. So kulikuwa na mabomu ambayo Makonde alikuwa anayasuka, and that's why nikakwambia Rayvanny hakujua kama Makonde silka yake uwindaji.
Lakini pia unajua sometimes labda maneno ya kusikia huwa ni mabaya sana, si ndio?
Yeah, kitu kibaya sana.
Japokuwa wao walikuwa wanasikia maneno kwamba Harmonize anatengeneza mazingira ya kushindanishwa na Diamond Platnumz, si ndio?
Okay.
Lakini je, kuna ushahidi wowote wa kusema kwamba alikuwa anatengeneza kutengeneza hao watu wa kumshindanisha yeye na Diamond? Sio, isije ikawa kwamba kuondoka kwake pale kunachangiwa na watu wabaya ambao wapo walitaka kuivunja lebo ya WCB.
Na kwa maelezo ya Rayvanny inamaanisha kwamba Harmonize hakuwa tayari kuondoka WCB, to be honest.
Umeelewa?
Ukisikiliza vizuri kabisa, kwa sababu aliwahi kuwa please kwamba bana hayawezi kuisha 1 2 3. So kuna nguvu moja ya ushawishi ambayo ilikuwa nyuma ya wale viongozi ambayo bado haijafahamika.
Yes, kwa sababu kama Rayvanny anavyosema kwamba viongozi walishafahamu kwamba Harmonize ana kitu gani anakifanya nyuma, lakini bado Harmonize inaonekana kwamba alikuwa anasimama kuhitaji suluhisho kwamba mambo jamani yaishe, kila mtu tuendelee na kazi, umeelewa? Lakini design kama vile viongozi tayari nyongo ilikuwa ishaingia, umeelewa? Akaamua kwamba okay, no mzee, no mzee. Lakini pia nashangaa kama viongozi hawakuwa tayari kuendelea kufanya kazi na Harmonize, kwa nini Harmonize amelipa ile pesa?
Sasa labda
It means kwamba wao walikuwa wanataka hawataki kufanya kazi na Harmonize. It means kisheria Harmonize inabidi aondoke.
hakutakiwa kulipa.
Unalipaje sasa kati wewe? Yaani wewe ndo mkataba mnavyo, kwa sababu unapokataa kufanya maelewano na mtu au kufanya kazi na mtu, it means kwamba hautaki kufanya naye kazi tena. Wewe ndio umevunja ule mkataba ambao unamtaka mtu akiondoka alipe. Nyinyi kama mtaki kufanya kazi na mtu, it means kwamba yeye anatakiwa move on, si ndio?
Kwa sababu hawezi akaacha mziki, ni yeye, ni kipaji chake, si ndio? Kama kweli kama Harmonize alikuwa anataka suluhisho, it means kwamba na management ilikuwa haitaki, it means kwamba Harmonize alikuwa na haki ya kuondoka bila kulipa hizo pesa ambazo alikuwa anasema amelipa.
Bado mzunguko unakuwa mrefu sana. Yaani kwa sababu unavyoangalia hapa inakuwa bado inaleta utata fulani hivi. So ile nguvu ambayo ilikuwa inatumika kujazwa pale jamaa siweze kubaki katika lebo, na ndo pia nafikiri kuna nguvu ambayo ilitumika pia kumconvince Harmonize kwamba anyways fine, hawakutaki basi sawa, piga chini. Kunaweza kuwa na nguvu mbili hapa zilikuwa zinaanza kuvutana, lakini mimi naona moyo wa Harmonize ulikuwa bado huko huko nyumbani.
So pengine unatuambia kwamba bado Harmonize alikuwa na moyo kubaki Wasafi.
Yeah, mimi naamini hivyo na
Interview ya Sallam SK kabla ya Harmonize kutoka Wasafi alikuwa sio official shatoka kwamba Harmonize kimoyo, yani kimapenzi, hayupo WCB, ila kibiashara yuko chini ya WCB. Pengine hili ndio litengeneza mazingira magumu ya kuendelea kufanya naye kazi, si ndio?
Yeah, inaweza ikawa pia. Na kama sio Babu Tale, hiyo alikuwa anaitumia sana mameneja kwamba yule jamaa ametoka WCB lakini moyo wake uko WCB, kama sikosei. Quote moja kati ya interviews aliyowahi kuongea pia Babu Tale, kama sikosei.
Nani aliongea? Mimi Salamu alisema kwamba moyo wake haupo WCB. Sasa sijui interview yako ya lini.
Mimi kama nakumbuka hiyo kauli kwamba jamaa ataenda kote lakini WCB ni nyumbani. Sawa, yani WCB ni nyumbani na wanaamini kwamba moyo wake uko pale. Labda hii ni kutokana na hiki ambacho Rayvanny amejaribu kutupenyezea kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa chini ya carpet ambayo huenda tulikuwa hatuyajui pale Usafini.
Yes bwana, kikubwa ndo hicho bwana ambacho Rayvanny amekifunguka kupitia interview na Dizzim Online. Alipiga story pale na D Mike kuhusiana na hili swala sekeseke la kutokuwa na maelewano kati yake na Harmonize, lakini pia sakata la Harmonize mpaka kujitoa kwenye lebo ya WCB. Rayvanny amefunguka vya kutosha sana kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. So stay connected with us. Kama unavyoona hapa tunakupa update zote za entertainment. Cha kufanya tu follow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bila kusahau usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisa Lala San. By the way, nilikuwa na Kide. We out.